هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Kila mtu hupatikana kwa wakati mmoja au mwingine na shida tofauti tofauti, na ni muhimu kwa mtu ambaye atapatikana na shida kama hizi awe na ujuzi wa kutatua hizi shida zinazomkumba. Na ikiwa wataka kujua namna ya kuzitatua hizi shida, basi hakuna mfano mzuri ama ni mifano gani kama mifano ya namna mitume alayhi salam walivyotatua matatizo yaliyowapata. Kwa wao mitume twajifundisha mambo mingi. Wakati wa hizi shida twajifundisha namna ya kusubiri, twajifundisha namna ya kutawakal ala Allah peke yake, twajifundisha namna ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalie, ama Allah anapenda kuombwa namna gani. Tukiangalia mfano Nabii Ayyub alayhi salam ametajwa mara nne katika Qur'an al-Karim, na aliruzukiwa utajiri mwingi sana, madhahabu, madini, mashamba, wanyama, na aliruzukiwa pia na watoto wingi sana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonda kwa maradhi, na maradhi haya kuna wenye kusema aliugua sana akabakia moyo na ulimi peke yake wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenye kusema kwamba Mitume sallallahu alaihi wasallam hawaondwi na maradhi yenye kuwafanya wakakiriisha ama wakakimbiwa na watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika Qur'an haikutajwa aliondwa vipi maradhi namna gani, na yatosha kufika mpaka hapo kusema kwamba aliondwa kwa maradhi. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Nabii Ayyub katika Qur'an aliposema, inna wajadnahu sabiran, hakika tumempata yeye Nabii Ayyub amesifiwa kwa subra yake. Lakini twajua pia katika Qur'an kwa Nabii Ayyub alishtaki, alilalama kuwa amepatikana na madhara. Kwa hivyo swali laja, je, kunungunika kuondosha sabr? Ashakwi la tunafi sabr, kunungunika na kushtaki hakuondoshi sabr, lakini yategemea washtaki kwa nani, wamnungunikia nani. Lakini Nabii Ayyub alipeleka kilio chake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, anni massani adh-dhurru wa anta arhamur rahimin, kwa nimepatikana mimi na madhara na wewe Allah ndio mwenye kurehemu. Na katika mfano mwingine pia Nabii Yakub katika Qur'an alishtaki asema, innama ashku bathi wa huzni ila Allah, kuwa hakika yangu mimi nashtakia matatizo na huzuni yangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kushtakia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake hutodhalilika abadan. Na tumeiona kwa Nabii Ayub alitahiniwa mitihani ya mali, alipewa mali kisha mali yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala akampokonya. Akatahiniwa mtihani wa afya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia maradhi. Akatahiniwa mtihani wa kusemwa na marafiki na watu wa karibu. Marafiki zake walianza kumsema kwamba Nabii Ayub amepatiwa madhara haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi aliyofanya. Mtu mgonjwa na wamsema. Katika mitihani haya ya kusemwa na uwapendao, kusemwa na marafiki zako, na mitihani wa kuondolewa na watoto wake. Watoto wake Nabii Ayub wote walikufa. Katika mitihani haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwomba Nabii Ayub, na tulivyosema alisifika kuwa ni katika wenye kusubiri. Basi Allah asema, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr, tukamjibu dua yake na tukamuondoshea katika yale yaliyokuwa yanamletea madhara. Na asemekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku yale mali yake na tena na zaidi, akamruzuku na watoto wema zaidi, watoto wengi zaidi, akamruzuku na siha kuliko ile siha aliyokuwa nayo kitambo, akamruzuku ujana yeye na mke wake. Kwa hivyo hapa tumejifundisha subra kutoka kwa Nabii Ayub na namna ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unungunike na ushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na utumie maneno mazuri kama ya arhamar rahimin. Wa bihadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir